Tunaendelea kupeana update na hii ni time ya Corona Noma Updates ya Clouds Digital. Mimi naitwa Ziza, na kwa kuanza tuanzie nchini Libya ambapo wao jana wametangaza rasmi kuachilia huru wafungwa 466 ambao walikuwa kwenye magereza tofauti kwenye jiji la Tripoli. Na hatua hiyo ya serikali na agizo hilo limetangazwa na waziri anayehusika na haki za binadamu wa nchi hiyo Bwana Juma Abdullah Drisi, ambaye amesema wameamua kufanya hivyo kama kuchukua tahadhari ya kujilinda na janga hili la Corona. Ikumbukwe kwamba Libya mpaka sasa wana kesi 8 za wagonjwa wa Corona, kwa hiyo wameamua kufanya hivyo kwa ajili ya kuendelea kujilinda. Hatua hiyo imepongezwa na shirika la haki za binadamu Human Rights Watch, ambao wamesema kwamba ni hatua nzuri, lakini vile vile inatakiwa kuendelea kuchukua tahadhari kadri watakavyoweza. Hiyo ilikuwa ni kutoka nchini Libya. Lakini tukirudi China kule Wuhan ambako ndipo ilipoanzia rasmi Corona, kule ndipo tulipoanza kupata kesi nyingi sana kutoka kule. Wao mpaka sasa zaidi ya watu milioni 56 ilibidi wawepo quarantine, ambapo karantini yao ilibidi ishe tarehe 8 mwezi wa 4. Ila mpaka sasa wengine wameanza kutoka na kuendelea na majukumu yao, ambapo serikali haiwabugudhi kabisa. Sasa hapa nimepata nafasi ya kufanya mahojiano na Mtanzania ambaye anasoma kule, anafahamika kama Jafar, na hapa tumepiga story nyingi kuhusiana na nini kinaendelea Wuhan. Huyu hapa Jafar. Tunajua kwamba sasa hivi dunia nzima kinachoendelea kuzungumzwa ni kuhusiana na maradhi haya ya Corona, ambapo nafasi kubwa sana au story nyingi kubwa imeanzia huko huko ulipo Wuhan. Nini ambacho kinaendelea huko kwa sasa?
Naam. Kwa sasa Wuhan hali inarejea kwenye matumaini kabisa. Kila anayefuatilia jinsi wenyeji wa mji huu, jinsi wa China walivyopambana na ugonjwa huu, anaona hali ya matumaini inarejea, hali ya wasiwasi sasa inaanza kuondoka. Naam.
Kama Watanzania ambao mpo huko, janga lilivyotokea ilikuwa inakufanya wewe waze nini? Ulifikiria nini ulipokuwa unaona watu wana takwimu zinatoka, watu wamefariki, watu hivi, imekuwa kubwa kwa haraka sana? Ulikuwa unafikiria nini hasa?
Kwanza, jambo la kwanza, mimi kama mmoja ya niliyekuwa kiongozi wa Watanzania katika mji huu, lazima upate na hali ya wasiwasi sana, kwa sababu tunaongoza watu wa rika tofauti tofauti, pressure inakuja kwa wazazi, wanapiga simu kuuliza hali ya watoto wao, lakini tumeshirikiana na ubalozi, tumeshirikiana na viongozi waliopo, tumeshirikiana na wazazi kutoka nyumbani, angalau kutuliza hali ya wenzetu. Lakini jambo la kwanza kabisa ilikuwa ni hofu. Kila mtu alikuwa anaona data zinazidi kupanda kila kukicha, so hofu ilikuwa kubwa sana, kubwa sana.
Okay. Kwa timu ya Watanzania wenzetu ambao uko nao wewe pia huko, kuna yeyote labda ambaye alipata maradhi haya wakati huo?
Kweli tumshukuru Mungu kipekee, maradhi haya hayakuweza kutuasili Watanzania hata mmoja. Huenda yametuasili kwa namna nyingine, lakini sio kuugua. Mawazo nini, wasiwasi, kupata msongo wa mawazo, lakini wamekuwa wazazi wakitusaidia kuwapigia simu watoto wao na kuwatuliza na kuambia tufate ushauri wa wataalamu. Tunaongea na balozi moja kwa moja na tuambia nini cha kufanya. Kwa hiyo ilikuwa ni hali ya kufarijiana.
Okay. Nini hasa kikubwa ambacho mlifanya kwa ajili ya kukabiliana na maradhi haya kama Watanzania na jamii ambayo mnaishi huko, mliweza kufanya kitu gani hasa kukabiliana na maradhi haya?
Kwanza, jambo la kwanza ni kwamba Watanzania katika mji huu tupo katika platform moja. Jambo la kwanza hilo kwamba wote tupo katika platform moja, na halafu unaongea na watu ambao wote ni wasomi. Yani level ndogo kabisa ni kwamba mtu anatafuta degree. Mwingine ana PhD, mwingine ana masters. Kwa hiyo unaongea na group la wasomi ambalo mnaweka hoja, mnajibiana kwa hoja, mnashauriana na kufuatilia taratibu zote za afya. Kwa hiyo kuna kitengo cha afya ambacho kinakuwa kina update taarifa kwamba jamani, hali ilivyo nje tusitoke nje, jambo la kufanya ni hila hapa na hila hapa. Kuna changamoto za mahitaji, tunaona ofisi zetu zinatusaidia. Kuna changamoto ambayo ni kubwa zaidi ambayo haipo ndani ya uwezo wetu, tunaongea na Mheshimiwa Balozi Mbelwa Kairuki, anakuja naye anatoa ushauri wake. Ndivyo tulivyofanya.
Okay. Sasa hivi imekuwa ni janga la kidunia, sio tena China huko Wuhan tena, imekuwa unasikia Marekani, unasikia Afrika, Rwanda pia unasikia, Tanzania pia kwetu sasa hivi unasikia. Kitu gani hasa ambacho unaweza ukawaambia Watanzania kuhusiana na maradhi haya ya Corona, kuanzia kwenye kujilinda na vitu kama hivyo?
Naam, kwa kweli ugonjwa sasa taarifa zimeshaenea dunia nzima. Namna ya kujikinga tuliofuata wataalamu wetu wa afya, tumefuata wataalamu wetu wa nani ya WHO wamekuwa wakaupdate namna ya kufanya, namna ya kukabiliana. Nimeona waziri wa afya Ummy Mwalimu, nimemwona waziri mkuu pia akielekeza. Kweli kujiisolate ni jambo la kwanza. Kwenda nje kwa dharura, kwenda kuchukua mahitaji, lazima ujilinde wewe mwenyewe kwanza, afu unakwenda mara moja kuchukua mahitaji na kurudi ndani. Unaporudi ndani, kabla hujafikia eneo jingine lolote, lazima uende ukanawe mikono, unasafisha vizuri mikono yako, unahakikisha kila kitu ambacho umekuja nacho kutoka nje kiko salama, unaweka maeneo ya kutumia vizuri, na ni jambo la kuwa wasafi zaidi.
Okay. Kama Mtanzania ambao unaishi huko, mbona situation jinsi ilivyokuwa huko na unatujua pia sisi Watanzania wenzako huku, ulivyosikia pia kwamba maradhi ya Corona yamevamia Tanzania, kitu cha kwanza ulifikiria nini kwa jamii yako ya huku Tanzania?
Kwanza nilisikitika kwa sababu tulielezana sisi wenyewe tuliokuwa huku China kwamba jamani, tulioko huku China, zoezi la kuevacuate watu, kuwatoa China na kuwapeleka nyumbani ni zoezi hatari ambalo huenda hapa katikati unaweza ukafanya makosa akapatikana mgonjwa ndani hapo, afu kwa tumebeba ugonjwa kutoa China tumeupeleka nyumbani. Ilikuwa sio jambo rahisi kuongea na Watanzania wenzetu kwamba jamani, hatutaki kwenda nyumbani kwa wakati huu. Lakini taarifa zilipokuja kwamba tayari ugonjwa umekuja tukiangalia nchi nyingi za Europe ndio zimeingiza ugonjwa nyumbani. Kwa kweli inatakiwa sasa tukabiliane na janga hili, imeshakuwa la wote, tukabiliane nalo, tushirikiane na mamlaka wanapotuelekeza jinsi ya kujikinga, ndio jambo jema zaidi. Na hawa wageni au Watanzania ambao wanaingia nchini wakitokea maeneo ya Ulaya au niseme maybe Asia, wanaporudi nyumbani wahakikishe wanapimwa, wahakikishe wanakuwa wa kweli. Maana huu ugonjwa sasa inabidi tuwe wazalendo zaidi, sisi wenyewe ndio tutoe taarifa kwamba jamani, nimekutana na mtu huyu na mtu huyu, kwa hiyo naomba kupimwa. Mtu apimwe, achunguze hali yake, ajiisolate kwa muda kabla hajachukua ugonjwa akaipelekea familia ndani.
Okay. Sasa ikitokea sisi Tanzania tukafikia hatua ya lockdown, kitu gani hasa kifanyike ili kuweza kukabiliana au hatua gani ichukuliwe ili kuweza kukabiliana na janga hilo?
Kwa sasa naona dunia nzima kama walivyofanya Italy, walivyofanya Ujerumani, walivyofanya Ufaransa, sasa Marekani, ni kwamba inabidi sasa tukopi tu mifumo ambayo China anatumia. Maana China sasa ameshakuwa mwenyeji, ameshakuwa na uzoefu katika janga hili. Ikiwezekana tuongee na wataalamu wa China moja kwa moja au tuombe msaada kutoka China waje watusaidie jinsi ya harakati zilivyo. Lakini maelezo ni kwamba lockdown ni hatua ya mwisho kabisa kwamba sasa tunapambana na ugonjwa huu kwa kufunga mipaka, hamna mwingiliano. Kitu ambacho kwa Afrika, kwa East Africa, kwa Tanzania sio zoezi rahisi. Maana unapoweka watu lockdown lazima uhakikishe mifumo yako yote ya kusambaza taarifa, ya kusambaza chakula iko hai, system nzima iko well organized. China tuko ndani sasa, tunaelekea zaidi ya siku 65, lakini hakujawahi kukatika umeme, hakujawahi kukatika gesi, hakujawahi kukatika maji, hakujawahi kukatika mtandao network. Kwa hiyo lazima uhakikishe system nzima iko sawa. Mambo ya kudeliver kwamba okay, we mtangazaji unakaa ndani, unaagiza chakula ambacho unaweza kuletewa, anayekuletea usalama wake. Kwa hiyo ni vitu hivyo, ni vitu vingi sana inatakiwa kuweka pamoja ili kuweza watu kwa lockdown.
Okay. Tumekuwa na wakati mzuri sana Jafar. Tumepiga story, tumejua kuhusiana na Wuhan huko China na umetuambia pia kuhusiana na jinsi gani tujilinde huku Tanzania. Kitu chako cha mwisho au neno la mwisho la kuambia Watanzania, faraja au lolote kwenye wakati huu wa janga hili la Corona?
Neno la mwisho, jamani, huu ugonjwa inabidi tuongee, yani tuwe serious kwamba tuna nia ya kupambana nao, tuonyeshe kabisa kweli tuna nia ya kupambana nao. Ugonjwa Unaweza kuzuiliwa na sisi wenyewe. Sisi wenyewe ndio mstari wa kwanza. Tukae ndani, tunawe mikono, na idadi kwa nikiangalia kwa Afrika Mashariki bado Tanzania idadi naiona ni ndogo, lakini tusibweteke kwa kusema kwamba idadi ni ndogo. Hapana, tuwasikilize wataalamu wetu wa afya. Tunaweza kupambana na corona, tunaweza kupambana na corona.
Huyu alikuwa ni Jafar ambaye ametuambia hali halisi ya Wuhan sasa hivi wanaendeleaje, na pia amekupa wewe ushauri mzuri. Kama utakuwa umesikia itakuwa nzuri sana. Kikubwa ni sisi kuendelea kukumbushana, kufuata yale yote ambayo tuendelea kuambiwa na wataalamu wa afya, jinsi gani tunaweza kujihadhari na kujilinda na janga hili la coronavirus. Mimi naitwa Ziza, tutaendelea kupeana update kila wakati, kukumbushana ili tuone jinsi gani ambavyo tutaipotezea kabisa corona.